Jambo la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutufikisha kutimiza wajibu wetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kuonyesha katika bajeti ya mwaka huu dhamira ya kuanza safari ya kufanya reforms katika mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa na wabunge na Watanzania kwa muda mrefu. Kwa mimi nampongeza sana, hasa swala la kutengeneza demarcation ya line kati ya TBS na TFDA katika hatua ya awali. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Mpango na Profesa Kabudi namna walivyohandle swala la Airtel na kuipelekea serikali kupata 49% share. Wamelihandle jambo hili in a civilized way, in a professional way. Nataka nimuombe Mheshimiwa Waziri na niiombe serikali kwa ujumla wake, tunapohandle maswala ya private sector, this is the best way ya kuhandle wawekezaji wa ndani ama wa nje. Lakini nisisitize, tumepata share asilimia 49 katika Airtel. Ombi langu, kwa kuwa tunakuwa sehemu ya bodi, tunakuwa sehemu ya management, likija obligation ya investment, kwa sababu kwa takwimu Airtel is not making profit, likija swala la investment na telecom sector inabadilika kila siku, hakikisheni mnawekeza kama wadau wengine waliokuwa partners katika business. This is very important. La tatu kuhusu Airtel, serikali ina TTCL. Nimemsikia mtendaji mkuu wa TTCL akisema siku moja kwamba utakapokwenda maeneo ambayo hakuna mtandao wa TTCL unaweza ukafanya roaming kwa kutumia Tigo. It is wrong in business. Sisi tutakuwa tunalipa sana kumlipa Tigo kwa sababu tunatumia infrastructure yake. Ninawashauri ingieni makubaliano na Airtel ambayo mna 49% kama serikali, ili tutakapokuwa ambayo maeneo ya TTCL ambako haipo itumie infrastructure ya Airtel kufanya mawasiliano, kwa sababu itakuwa ni within the cycle ambako nyinyi mna stake. Mheshimiwa Spika, nitoe maoni yangu katika hoja iliyoko mbele yetu. Nimesoma hotuba ya waziri, nimesoma hotuba za wizara tatu ambazo tunazitarajia kuwa ndio input kuweza kuattain malengo yaliyoko katika hotuba ya waziri. Nimesoma hotuba ya Wizara ya Kilimo, nimesoma hotuba ya Wizara ya Mifugo, nimesoma hotuba ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Nape ameongelea sekta ya kilimo. Nataka tu on record. Ukichukua total development budget tuliyotenga mwaka huu ya trilioni 12, ukakompea na kile ambacho tumekitenga katika sekta ya kilimo na mifugo, ambazo kwa ujumla wake zinachangia zaidi ya asilimia 30 ya GDP yetu, fedha tulizotenga kwa ujumla ni bilioni 161, wakati development budget ni trilioni karibu 13. Hii ni sawasawa na asilimia 1.3. Hatuwezi kupiga hatua. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni nini? Nimesoma monetary statement hii hapa ya BOT na naomba ninukuu maneno. BOT wanasema global economy itashuka kutoka 3.6 kwenda 3.3 kwa sababu ya trade war iliyopo kati ya China na Marekani. Sasa sisi kwenye global economy, who are our trading partners na what are we selling? Mheshimiwa Spika, sisi tunauza mazao ya biashara, mazao ya kilimo, na naomba niyasome hapa Mheshimiwa Spika. Zao la tumbaku limeshuka kutoka 1.2 million kg, tuna project mwaka huu 2018-19 tutakuwa na tani 50,000 ndio tutakayoenda kuuza kwenye soko la dunia. Korosho mwaka 2016-17 ilikuwa tani 265,000, 2018-19 tani 224,000. Mkonge kutoka 36,000 tons sasa tuna project tani 15,000. Chai kutoka 26 tunaenda tani 19,000. Sukari kutoka 330 tunaenda tani 327,000.
Pareto kutoka tani 2150 tunaenda tani 1800. Zao pekee ambalo tuna project kugrow ni zao la kahawa kutoka tani 48,000 kwenda tani 61,000. Pamba na yenyewe tunaijua kinachoendelea. Sasa nini ninachotaka kusema, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umempa Commissioner General wa TRA target ya kukusanya 1.7 trillion shilling. Mheshimiwa Waziri, Commissioner General hawezi kukusanya na huyo utamtumbua. Nasema haya in a very good faith, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ili tukusanye kodi ni lazima tuzalishe. Ili tukusanye kodi ni lazima tufanye biashara. Sasa ushauri wangu ni nini? Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye lending, sekta ya kilimo kutoka mwaka 2016 mpaka 2018 mwaka wa fedha 19, sekta ya kilimo uwekezaji wa mikopo umeshuka kutoka asilimia 11 mpaka negative 4. Sekta ya manufacturing kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 17. Sekta ya transport kutoka asilimia 27 mpaka asilimia 4. Building kutoka asilimia 9 mpaka negative 2. Trade kutoka positive 2.2 mpaka negative 2.1. Hotel and transportation kutoka asilimia 7 lending kushuka mpaka asilimia negative 10, asilimia 1.6. Nini kitakachotokea? Excise duty zitashuka, VAT zitashuka, consumption tax zote zitashuka. Na Mheshimiwa Rais wakati anaongea na wewe Mheshimiwa Waziri na wataalam, wakati anaongea na wafanyabiashara alisema kodi za ndani zinashuka. Na kodi za ndani ni zipi? Kodi za ndani Mheshimiwa Spika ni VAT on consumption za ndani. Kodi za ndani ni PAYE, kodi za ndani ni excise duty. Hizi zote ziko related na biashara. Kama hatutofanya proper harmonization na regulation kwenye biashara, hatuwezi kutoka. Sasa hatua ya kwanza naye kuomba Waziri Mpango, na najua hii utakumbana na matatizo serikalini, fanya maamuzi yafuatayo. Mwite Waziri wa Viwanda na Biashara, kaa naye, muombe mfanye mabadiliko makubwa. Mheshimiwa Spika, tuna masheria hapa, tuna sheria ya CAMARTEC, tuna sheria ya TIRDO, tuna sheria ya EPZA, tuna sheria ya TanTrade, tuna sheria ya TEMDO. Haya mataasisi yana contradict yenyewe. Fanyeni harmonization. La pili, mtu yoyote anapotaka kusajili biashara, hatua ya kwanza anayofanya ni kwenda sehemu inaitwa BRELA. BRELA ni kifupi cha Business Registration and Licensing Agency. Ushauri wangu, chukueni sheria ya BRELA, haya mataasisi yote yawekeni mule ndani, anzisheni kitu kinachoitwa Business Registration Licensing and Regulatory Authority, ili mtu anapoingia kusajili biashara, kuchukua leseni, anakutana na kila kitu mule ndani, akitoka anaenda kufanya biashara yake. Uta reduce bureaucracy, uta reduce cost of business. La pili, Mheshimiwa Spika, angalia kitu hiki Mheshimiwa Mpango. GDP contribution, sekta iliyoongoza kukua ambayo ni ya sanaa inachangia 0.3%. Hii ndio imeongoza kukua katika uchumi wetu. Sekta inayokuwa ambayo inachangia asilimia kubwa ya GDP, sekta ya kilimo, imekuwa kutoka 3.7 kwenda 5%. Marginal growth is less than population growth. Hamwezi ku break through. Ushauri wangu, tuhakikishe tuwe na mpango, na mimi hili linanisikitisha Mheshimiwa Spika. Ukisoma mpango wa maendeleo huwa hapa tulioupitisha hauna smart objective. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia smart objective ni lazima ziwe measurable. Unazalisha pamba kutoka tani 200,000 kwenda ngapi? Unazalisha tumbaku kutoka tani 1 kwenda ngapi? Unazalisha kahawa kutoka wapi kwenda ngapi? Usipofanya namna hii Mheshimiwa Spika, hamuwezi kujipima. Hatuwezi kujipima.
Malizia mheshimiwa.
Namalizia Mheshimiwa Spika kwa neno moja. Mheshimiwa Spika, naomba niseme hivi.
Yupo hapa, tulikuwa handsome boy Waziri Mwijage aliasisi Cotton to Clothes. Mheshimiwa Spika, ule mpango umeishia barabarani. Aliasisi mpango wa leather to leather products, umeishia barabarani. Aliasisi mpango wa mbegu za kunde, mazao ya mbegu za kunde, mpango umeishia barabarani. Mheshimiwa Waziri, tunawaomba, tulifanya mabadiliko mwaka 67 kwenda kwenye uchumi wa kuhodhi wa serikali, tukafungua masoko 90s kwenda 2000. Umefika wakati wa kupitia mfumo mzima wa serikali. Badilisha sheria ya Income Tax Act, badilisha sheria ya VAT, badilisha Tax Administration Act. Usipofanya namna hii hauwezi kufikia malengo tuliyojiwekea. Ni lazima tuwe production oriented kuliko tax oriented kwenye uchumi wetu. Ombi moja, Mheshimiwa Spika, ombi kwa heshima yako na kwa kiti chako. Waziri, umetangaza hapa wafanyabiashara wasikamatwe. Nzega kwangu imetua task force wiki iliyopita, na kamji kale kadogo wamekamata wafanyabiashara, saizi wako polisi zaidi ya wiki. Pale wizarani kwako Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti, niseme waziri amekuwa mwalimu na dada yangu Ashatu mwalimu, wanajua kwenye maendeleo kuna primitive way of wealth accumulation. Nchi hii huko nyuma watu walipiga dili. Ni waombe, hebu kale ka ofisi namba 43 pale Hazina Dar es Salaam, ambako kamekonektiwa na TAKUKURU, ambako wafanyabiashara wanapiga foleni mpaka leo kuhojiwa mambo ya mwaka 2008, 2009, 2010. Ni kuombe Waziri, Rais Magufuli ni man of decision, mpelekee, toweni amnesty watu waliowahi kupiga dili. Jamani, Mpango hawezi kufukuzwa hata siku moja kwa wizi, hata siku moja, I can bet. Lakini huko nyuma watu walipiga dili na dili zote zilianzia serikalini. Leo wanaosafa ni wafanyabiashara, wanauza mali zao kulipa madeni ya miaka ya nyuma. Tutawaumiza. Wasameheni, tangazeni amnesty, atakayeiba kuanzia leo mumshughulikie. Mheshimiwa Spika, naunga mkono nachokiomba serikali, fanyeni harmonization. Mipango na bajeti havionani. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Bashe.